Asante sana.
Thank you, Jesus.
Tunamshukuru Mungu
We thank the Lord
kwa kutupa neema katika asubuhi ya leo,
for giving us grace this morning.
na ametupa tena kibali cha kusimama mbele yenu.
He has given us the grace to stand in front of you.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana,
So we are grateful to God.
na tunamshukuru Mungu kwa matendo yake makubwa ambayo amekwenda kunusurisha
We're grateful to God for the things that He's doing.
watoto wetu ambao waliofanya accident leo.
Our children who had an accident today,
Tunamshukuru Mungu kwa kuwalinda.
we thank God for protecting them.
Nakumbuka wakati niliingia hapa asubuhi,
I recall when I entered this place this morning, as I opened the door,
nilipofungua mlango nikasikia sauti nasema juu ya accident.
I heard a voice speaking about an accident,
Nikaingia ndani ya rumu yangu mule mwofisi,
and I went to my office.
nikainama nikaanza kuomba.
I bowed down and began to pray.
Sikujua ni kitu gani kitatokea, ila nilisikia sauti tu.
I didn't know what would transpire. I just heard the voice.
Na Mungu wetu ni mwaminifu.
And our God is faithful.
Wakati nilipoikaa hapo dakika kidogo, nikaona Mama Nyota ananitumia message, nasema Maua anafanya accident kubwa,
When I sat there for a little bit, I saw Mama Nyota send me a message about an accident.
lakini watoto wote wako salama,
But all the children were fine.
ila kuna mtoto mmoja ambao ana nani kidogo, lakini iko salama.
Amen.
Na akaniambia, lakini mimi sikukuwa ndani ya hiyo gari.
And she told me that she wasn't in the car.
Nikasema basi Mungu apewe sifa.
I said, praise be to God.
Basi mpigie Yesu makofi.
Therefore, clap for Jesus.
Mungu wetu ni mwaminifu. Na leo wababa watakuwa na ibada yao.
And today the men will have service.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa tunaanza somo letu tena.
We continue our teaching yet again.
Naomba unipatie masikio,
I ask you to give me your ears.
uniangalie, lakini umpatie Roho Mtakatifu masikio zaidi.
Look at me, but give the Holy Spirit your ears.
Amen.
Amen.
Maana katika kanisa letu Mungu ametupa neema ya kufundisha
For the God has given us the grace to teach in the church
ili nyinyi waumini wetu mupate kukua sawa sawa,
that you can be edified and mature spiritually
na siku moja mpate kumuona Yesu.
and one day see Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jana tulikuwa hapa tukafundishwa mambo makubwa.
We were here yesterday and were taught many things.
Tuliambiwa kwamba tufanywe upya
We were told to be renewed,
ili tuishi kwa salama.
renewed of our mind that we may live in peace.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na siku ya leo tutakwenda kuendelea na somo letu la Jumajana,
And today, we'll continue with our teaching from last week.
na hii itakuwa ni pati yake ya pili.
And this is its second part.
Amen.
Amen.
Jumajana teme yetu ilikuwa baraka zinaikalia wenye haki kichwani.
Our message last week was blessings crown the head of the righteous.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Na siku ya leo ni hatua yake ya pili ambayo tutaingia hamo.
And today we'll enter the second part.
Kwa hiyo tunaomba kusimama sote
Therefore, we ask that you stand for the reading of the word.
ili tusome neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tutasoma katika kitabu cha Zaburi,
We'll read from the book of Psalms,
Zaburi ya 37
chapter 37,
mstari wa 23.
verse 23.
Na mwingine atachukua Mezali 10 mstari wa 6 ile ambayo tulisoma Jumajana.
And in the book of Proverbs 10, verse 6.
Zaburi
Psalms
37 mstari moja tu wa 23.
37, verse 23.
Zaburi
Tusome Zaburi
ndiyo.
37 mstari wa 3, 23. Tusome Zaburi
Zaburi 37 mstari moja wa 23.
Toe Mithali sura ya 10 mstari wa 6 kwa jina la Yesu Kristo. Baraka humkalia mwenye haki kichwani, bali jeuri hufunika kinywa cha mtu mwovu. Amen.
Amen. Hilo ndilo neno la Bwana.
Amen. That is the word of God.
Lakini ningependa hata hapo chini msomaji wa Kiingereza anaweza kusoma Zaburi hii Psalm 37:23.
I'd like our reader to read in English Psalms.
Naweza kusoma hata hapo chini.
Psalms 37 verse 23. The Lord makes firm the steps of the one who delights in him.
Amen. Amen.
Amen.
Hatua za mtu mwenye haki zaimarishwa na Bwana, naye huzipenda njia zake.
The steps of the righteous are established by God, and he delights in them.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama vile tulienda kufundisha last week kuhusu baraka zimekalia mwenye haki kichwani,
As we taught last week about blessings crown the head of the righteous,
na siku ya leo Mungu anataka tena kutupatia zaidi, twende zaidi ili tujue hatua ambazo tunakwenda kuzipokea baraka hizo.
today the Lord wants us to go deeper to understand the steps to receiving these blessings.
Tutakwenda kujifunza siku ya leo hatua 7 za kupokea baraka za Bwana.
Today we'll learn about 7 steps to receiving the blessings of the Lord.
Ziko hatua nyingi, lakini hizi tumepewa 7.
There are many steps, but we're given 7.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tunakwenda na utangulizi wetu
With our introduction,
katika maisha yetu ya kila siku.
in our daily lives,
Wengi wetu hutamani kupokea baraka za Bwana,
many of us long to receive the blessings of the Lord, whether it's good health, peace of mind, success, good children, or a strong marriage, a powerful ministry.
afya njema, amani ya moyo, mafanikio, watoto wema, ama ndoa imara, huduma yenye nguvu. Hata hivyo baraka hizi haziingie kwa kubahatisha.
However, these blessings do not come by chance.
Mungu ana kanuni na ana hatua zake za kiroho
God has principles and spiritual steps
ambazo watu wanapokea hizo baraka.
which you have to follow to receive these blessings.
Haleluya.
Amen.
Kama safari ya wana wa Israeli
Just as the journey of the Israelites
kutoka Misri hadi kwenda Kanaani ilivyokuwa na hatua mbalimbali, nasi pia tunaitwa kupitia
from Egypt to Canaan, it had many steps. We too are called
hatua za imani ili kufikia nchi ya ahadi zetu.
to walk in the steps of faith to reach our promised land.
Haleluya.
Amen.
Maisha yaliyojaa baraka.
Which is a life full of blessings.
Haleluya.
Amen.
Tukumbuke baraka si mafanikio tu
Remember, blessing is not just merely success or wealth and etc.,
au mali na kadhalika, bali ni kuishi katika upendeleo wa Mungu,
but it's living under God's favor
haki yake, kutii
through righteousness, obedience,
na uhusiano wa karibu na Roho Mtakatifu.
and a close relationship with the Holy Spirit.
Na leo Mungu aliona ni vema, wapendwa,
Today, the Lord saw it was good
tujifunze hizi hatua 7 katika siku ya leo.
for us to explore these 7 steps today.
Ninaamini baada ya kujifunza, ninaamini Mungu atakwenda kutusaidia.
I believe after this teaching, the Lord will help us.
Ninaamini Mungu atakwenda kuachilia baraka hizo.
I believe the Lord will release his blessings,
Maana kuna baraka nyingi zimefungwa na watu hawaelewe zimefungwa kwa njia gani.
because many blessings are locked and people don't understand how.
Na tunapolifuata neno la Mungu na kulifunza neno la Mungu, huko tunapata hizo baraka kuingia katika baraka zetu.
When we teach and follow the word of God, there we are able to enter into our blessings.
Mpigie basi Mungu makofi kama unataka kumsikiliza.
Clap for Jesus if you want to listen to him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tutakwenda kujifunza katika hatua hizo 7.
In these 7 steps,
Tutakwenda kuingia katika hatua ya kwanza.
we'll go into the first one.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Amen.
Tutakwenda kuingia na hatua ya kwanza.
We'll continue with our first step.
Hatua ya kwanza ni kufuata wito na jukumu lako.
The first step is following your calling and role.
Haleluya.
Amen.
Kufuata wito
To follow your calling and your responsibility.
na jukumu lako ni kutambua wito wako na kutendea kazi, maana baraka zako zimefungwa ndani ya wito wako.
It is to recognize your calling and to follow it, because your blessings are tied to your calling.
Mungu
God
anaita kila mtu
calls each person uniquely.
kwa namna ya kipekee. Anaita kila mtu
He calls each person
kwa namna ya utofauti na mwingine
different from the other person someone else is calling
ili kutimiza kusudi lake.
to fulfill his purpose.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Ina maana katika wito wetu hatuwezi kufanana sote kwa pamoja.
It means that in our calling, we won't all look the same.
Hatuwezi kulingana kwa pamoja.
We won't all be the same.
Lakini tunaomba siku ya leo
But today,
tutambue wito wetu na kulifanyia kazi.
we must recognize our calling.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa kuna kuja swali.
Here a question comes.
Hebu jiulize, wito wako unalenga nini?
Ask yourself, what is the purpose of your calling?
Na wito wako unalenga watu wa aina gani kuwafikia?
And who are you called to serve?
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Hii ni swali yangu na yako.
This is my question for you and I.
Ujiulize, wewe uliitwa,
Ask yourself, if you were called, what is the focus of your calling?
wito wako unalenga nini? Na wito wako unalenga watu wa aina gani?
And who are you called to serve?
Maana ndani ya hiyo wito wako ndio mnafungwa baraka za Mungu.
Because in that calling is tied your blessings.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tutakwenda kuangalia kitabu cha Yeremia
We see in the book of Jeremiah,
5 hadi 10.
chapter 1, verse 5 to 10.
Amena.
Amen.
5, Yeremia 1:5 hadi 10.
Jeremiah chapter 1, verse 5 to 10.
Maandiko yanakwenda kusema, kabla haujazaliwa
Scripture tell us, before I formed you, I knew you.
nilikujua, kabla haujakamilika nilikutakasa, nikakufanya kuwa
Before you were established, I sanctified you, and I made you,
nabii wa mataifa.
I appointed you as a prophet to the nations.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hapo tunakwenda kuona Yeremia wakati alipokuwa anaitwa,
Here we find Jeremiah, when he was called,
akuwa bado hajatambua, anatambua wito wake.
he had not yet fully understood his calling.
Maana Yeremia alianza kusema mimi niko mtoto mdogo,
For Jeremiah said, I am too young.
na alikuwa ni mtu ambayo anajua kusema vizuri.
And he was a man with a stuttering problem.
Lakini Mungu akamwambia wito wake.
But the Lord told him his calling
Akamwambia, kabla haujazaliwa Yeremia, mimi nilikujua nikakuita.
and said, before I formed you, Jeremiah, I knew you and I called you.
Haleluya. Na nina wito ambao ninakuitia uwe nabii wa mataifa.
Amen. And the calling that I has put upon you is to appoint you as a prophet of the nations.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Uwe nabii wa mataifa.
To be a prophet of nations.
Mungu akakwenda kumwambia Yeremia, ninakwenda kukuweka wewe ili kujenga maboma iliyobomolewa na ama kubomoa vile vitu ambayo visiokuwa vizuri na kujenga maboma mapya.
The Lord spoke to Jeremiah and said, I have appointed you that you can build. You can build what has been teared down or destroy the bad things and build other things plant.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Hiyo ni wito wa Yeremia aliitwa.
This was the calling of Jeremiah.
Na wakati Mungu alimuita Yeremia,
And when the Lord called Jeremiah,
alimuita Yeremia ili Yeremia atambue wito wake na kufuatilia wito wake.
he called him that he can understand his calling and act upon it.
Maana katika hiyo wito ndio mlikuwa baraka zake.
For in that calling was his blessing.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hatua za kutafuta baraka za Bwana.
Steps to receiving the blessings of the Lord.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ya kwanza, lazima utambue wito wako,
Amen. The first one, you must recognize your calling,
na huyo wito ufanye majukumu, uitendee Kazi.
And act upon it.
Ujue jukumu lako na ujue wito wako unalenga wa nani, na huyo wito wako ni wito wa aina gani.
Know your role and know the purpose and the people for your calling, and know what kind of calling you have.
Hapa tuna mfano mzuri.
Here we have a great example.
Haleluya.
Amen.
Mungu anaweza kukuita katika wito wa kiroho.
God can call you spiritually.
Anakuita kama vile mchungaji, anakuita kama vile mwalimu, anakuita mwimbaji, mwinjilisti,
He can call you as a pastor, call you as a teacher, as a singer and evangelist,
anakuita kazi yote ya tofauti ambayo unatumika katika nyumba ya Bwana.
and many various works that you can do in the work of the Lord.
Lakini hiyo isiwe sababu ya kuwekea Mungu mipaka katika wito wako aliyokuitia.
However, these should not limit God and create boundaries for him in your calling. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo isikuwe sababu kwa sababu uko mchungaji ama kwa sababu uko mwalimu wa kanisa, isikuwe mipaka ya kuwekea Mungu.
Just because you're a pastor or because you are a teacher in the church,
Weke mipaka aseme hawezi kufanya, hawezi kuwa na wito mwingine.
that should not be a boundary or limit for God to say that you can't have other callings.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu tusikie Yeremia tena, anasema Mungu anasema na Yeremia
Let's look at Jeremiah
katika sura yake ya 29:11.
in chapter 29, verse 11.
Mungu anasema hivi, nayajua mawazo yako,
The Lord is speaking to him. For I know the plans I have for you.
ninakupangia mawazo mema ninayokuwazia.
I have good plans for you.
Ukiangalia hiyo wito hapo ambayo Mungu anasema anataka Yeremia asimuwekee mipaka katika wito wake.
If you follow these words of God, he wants Jeremiah to not limit God in his calling.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio kwa maana anasema nayajua mawazo yako na ninakuwazia mema na kukupatia tumaini la baadaye.
Amen. That is why he says, for I know the plans I have for you, and I have good plans for you. Plans to prosper you and give you hope in the future.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Tunakwenda kuona Bwana anapokukuita anakuwazia mema, na yeye anapanga, ana mipango mikubwa zaidi ya kile unachofikiria wewe.
We see God, when he calls you, he has good plans for you. And he has great plans prepared, even greater than what you can conceptualize.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwamba unaweza kuwa mchungaji, unaweza
It's to say that you can be a pastor.
kuwa mwalimu wa kanisa, unaweza kuwa evangeliste na ukawa mfanyabiashara mkubwa katika dunia.
You can be a teacher in the church or an evangelist, and also be a great business person on earth.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kuwa daktari na unaweza kuwa hata Mungu anaweza kukutumia kwa viwango vikubwa kwa kufanya ufalme wake, kuita watu kwa Yesu katika njia hiyo.
You can be a doctor, and the Lord can use you on greater levels to expand his kingdom and calling people in that way.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunakwenda kuangalia
We see
wito wa Mungu.
that the calling of God,
Wito wa Mungu sio sawasawa na mwanadamu.
the calling of God is not that of men.
Wito wa Mungu anakuita, lakini unakuwa unajifunua kwa njia tofauti.
When God calls you, he calls you in a certain way, but he reveals itself in various ways.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio kwa maana alimwambia Yeremia, nina mpango mzuri na wewe.
That is why he told Jeremiah, he said, I have good plans for you.
Ina maana Mungu anaweza kukuita kwa njia yoyote ile, na anajifunua kulingana na mazingira yako, kulingana na nafasi yako unaishi, na kulingana na hali yako.
It means that the Lord can call you in various ways. And it can be manifested depending on your environment, depending on your situation, and depending on your nature.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anaweza kukuita na jifunua wito wako, najifunua kulingana na mazingira yako, narudia, kulingana na nafasi ambapo unaishi, kulingana na hali yako.
Your calling can be manifested in different ways depending on your environment, depending on where you live, depending on your position and your character.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kuwa mchungaji weye, mnaitwa katika uchungaji nyote.
You can be a pastor and called to be a pastor.
Mchungaji anayeitwa katika hapa Marekani na mchungaji anaitwa katika nchi ya Kongo ama nafasi fulani.
A pastor who is called here in America and a pastor who is called in Congo.
Kuna mazingira wote ni wachungaji, lakini kuna mazingira ya kuachana.
They're both pastors, but they're in different environments.
Sijui kama mnanielewa.
I don't know if you understand.
Mnanielewa kanisa?
Do you understand, church?
Amena.
Amen.
Mungu anaweza kukuita, maana wito wa Mungu unajifunuaka kwa njia tofauti.
The Lord can call you for the calling of God manifests itself in different ways.
Amena.
Amen.
Kulingana na mazingira,
And according to your environment, your position, and situation.
nafasi na hali. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana tusaidie. Bwana tusaidie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini inakupasa tu wewe kujua wito wangu ni nini.
But you must first know what is your calling.
Na usimfanyie Mungu limitation.
And do not create barriers for God.
Usifunge wito wako.
Do not limit your calling.
Ujue kwamba hii wito ninaitwa kwa sababu ya kushusha ufalme wa Mungu hapa duniani.
Know that this calling I have been called is to bring down the kingdom of God here on earth.
Na huyu ufalme wa Mungu duniani umejifunua kwa njia ya kuachana.
And this kingdom of God on earth is manifested in various ways.
Umejifunua kulingana na nafasi ulipoishi wewe.
Is revealed depending on where you live.
Umejifungua kulingana na mazingira unaishi wewe.
Can be revealed on depending on your environment.
Umejifungua na hali yako ya kuishi.
And revealed depending on your way of life.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa naongea na mtu mmoja, nikasema kuna mahubiri mengine ambayo inahubiriwa nafasi fulani huko, wewe mtandao unachukua, unataka kuja kuhubiri mahubiri hapa.
I was speaking to somebody and I said there are other teachings that are preached in certain contexts and you take them online. And you also want to bring them here in the church.
Hiyo mahubiri haiwezi kulipa hapa kwa sababu Mungu aliifunua katika wito ya watu wako kule ambao walihubiri.
Those teachings cannot be brought here because the Lord revealed it among the calling of those people in there.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Na unapokamata yale mahubiri unaikopa, unasema sema nitaifundisha fasi fulani, ama moja kwa moja umekwisha kusahau wito wako.
And when you copy that teaching in that context and you say, I will teach it in this place, right away you've already forgotten your calling.
Maana Mungu hakutuita nafasi za kwa sawa sawa.
For God did not call us to same things.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa ninafuatilia mchungaji moya.
I was following a certain pastor, and this pastor, I was following him.
Huyo mchungaji Mgogo nilikuwa namfuatilia. Alikuwa anasema kwamba kuna mahubiri tunaomba kuyahubiri Afrika na mahubiri tunaomba kuyahubiri hapa.
And he was saying that there are certain preachings we must preach them in Africa, and other preachings we preach them in America.
Akasema kama vile mtoto wa Afrika akichukua mboga mwenye sufuria anakula, Afrika wanahubiri aliiba.
Just as a child in Africa, when they take food from a pot and eat, in Africa they preach they stole.
Lakini hapa Marekani mtoto akichukua chakula anakula, wewe mzazi unafurahi, unapiga makofi.
But here in the U.S., if a child takes food and eats, you as a parent, you rejoice and you clap your hands.
Si ndio? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona kama ni vitu vya kuachana.
You see, those are different contexts.
Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Hallelujah, Church of God.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Sijui kama naongea na watu hapa.
Am I speaking to somebody here?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ina maana Mungu amekuita, wito wako uko wa kipekee sana, na unajifunua kwa nafasi ya kuachana.
It means that God calls you. Your calling is unique. And it manifests in various ways.
Unaweza kuwa mfanyabiashara na ukiwa mwalimu wa kanisa.
You can be a business person and also be a teacher of the church.
Unaweza kuwa mfanyabiashara na ukiwa kina mama wa kanisa.
You can be a business person and also be a woman of God.
Unaweza kuwa na hospitali na ukiwa mtu unatenda kazi ya usafi ndani ya kanisa.
You can also work at the hospital and also do the work of cleaning in the church.
So wito wa Mungu uko tofauti sana na unajifunua kwa mfasi za kuachana.
The calling of God, it varies and it manifests in different ways.
Lakini ninachokuomba wewe, usiweke limitation.
But what I ask of you is to not limit God.
Amen.
Amen.
Fuata direction ya Mungu.
Follow the direction of the Lord.
Fuata kile kenye Mungu anakuambia kufanya.
Follow what God is telling you to do.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Usibakie nafasi moja tu.
Don't stay in one place.
Amen. Tunapowaona wamama wanafanya mabitu vikubwa kule wa biashara, wa baba wanafaa, tunasikia furaha.
When we see women do great things, businesses, we rejoice.
Lakini
But that calling
hiyo wito isikutoe katika mapenzi ya Mungu.
should not take you away from the will of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aseme kwa sababu niko mfanya biashara, njo unabakilia biashara huko nje unamsahau Mungu.
To say, because I'm a business person, then you stay upon business and forget about God.
Hapana. Bwana Yesu asifiwe.
No. Amen.
Haleluya kanisa la Bwana. Haleluya kanisa la Bwana. Haleluya. Ndio kwa maana Paulo alisema inatupasa kubadilisha nia zetu.
Amen. That is why Paul said, we must renew our mind.
Inatupasa kubadilisha akili zetu.
We must renew our mind.
Inatupasa kuelewa ni wapi ambao tunaishi na ni wapi ambao tuko.
We must understand where we are living and understand where we are.
Hapa kuko hali gani? Huyu wito wangu ninawezaje kuutumikia katika ufalme wa mbinguni?
My calling, how can I act on it for the kingdom of God?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kuwa kansela na unakuwa tena kazi kubwa mkanisa, hiyo cancellation kule unaifanyia na mkanisa kusaidia watu ili kuwashauria.
You can be a counselor and also bring counseling in the church to help advise people.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaweza kuwa lawyer huko.
You can be a lawyer outside.
Hapa kanisani tukipata shida, haleluya, tunatafuta lawyer wetu iko wapi?
Here in the church, when a problem comes, we are looking, where is our lawyer?
Tunaenda kumuona lawyer wetu.
We go to see our lawyer.
Ule lawyer anapotusaidia tayari ule Mungu mtetezi amefanya kazi tayari.
If that lawyer, when they help us, God the defender has already done his work.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Unaweza kuwa mchungaji na ukiwa soja.
You can be a pastor and be a soldier.
Amena. Wakati vita inaingia mwingine, unakamata bunduki unaanza kupigana vita.
Amen. When war enters, you take a weapon and you start fighting.
Ndio vile Daudi alikuwa anafanya.
That is how David was.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Mungu akikuita Anakuita kwa njia tofauti.
When God Calls you. He calls you in various ways.
Usiweke mawazo yako fasi moja kusema kwamba aseme mimi naishia tu hapa.
Do not put your thought focus on one thing, saying that I'm only concluding here, but follow the direction of God.
Fuata direction ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na katika wito kuna wakati Mungu anaweza kuambia sasa kutoka.
Amen. And in your calling, there are times God can tell you to go.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama naongea na mtu hapa.
Am I speaking to somebody?
Haleluya.
Amen.
Kuna wakati Mungu anaweza kuambia kutoka.
There are times God can tell you to leave.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Kuna wakati Mungu anaweza kukujump from here to there.
There are times God can take you from here to there.
Amena.
Amen.
Anaweza kukujump, anakutosha hapa na kupeleka mahali pengine.
He can take you from one place to another.
Wewe ukiwaza kama wananionea wamenifanya nini, kumbe ni makusudi ya Mungu inatamani kutimilika ndani yako.
You are thinking maybe they're looking down on me, but it is the purpose of God that wants to be fulfilled in your life.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uangalie mfano huu.
Follow this example.
Unaweza kwenda unatumika kazi, lakini watu hiyo kazi wanaweza wakakufukuza kwa hiyo kazi.
You can go to work, but people stop you from working. They can even fire you from that job.
Kumbe ile kukufukuza kwao ndio kuna kuya kufungua milango yao kutambua wito wako ni wito wa kazi gani.
But you getting fired might open the door to your blessings, to recognizing your calling.
Sijui kama naongea na mtu mzima hapa.
Am I speaking to somebody in this place?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
So wito wa Mungu kwa wakipana sana.
So the calling of God is expanding.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati naomba kutoka na kuna wakati naomba kuachilia vitu.
There are times you must leave. And there are times you must leave things.
Kama unatembea na wito wa Mungu, kuna wakati unaomba kutoka, kama vile Ibrahimu aliambiwa, aliitwa akatoka.
If you are calling, you're walking on the calling of God. There are times you're asked to leave. Just as Abraham was called to leave.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ibrahimu alitoka na ndugu zake wakaenda.
Abraham left with his family.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliyeitwa alikuwa ni Ibrahimu na Sara.
The one that was called was Abraham and Sarai.
Ibrahimu akaleta ndugu yake, wakaenda nao kwa pamoja.
Abraham brought his neighbor.
Bwana Yesu asifiwe.
They went together. Amen.
Wakati wa kutoka na wakati wa kuachilia.
When he left, there's a time to leave and a time to let go.
Kulifika wakati sasa Mungu anamwambia Ibrahimu achilia.
There was a time that God told Abraham, let go.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ibrahimu akafuata sauti ya Mungu, akamwambia Lutu, ukipenda kwenda chini na mimi nitaenda juu, ukienda kushoto na mimi nitaenda kuume.
Abraham followed the voice of God and told Lot, if you want to go down, I will go up. If you go to the right, I will go to the left.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakati walipoachana, Mungu ndipo alienda kumbariki Ibrahimu, akaingia moja kwa moja katika baraka zake.
And when they left, that is when the Lord blessed Abraham. And right away he entered into his blessings.
Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Clap for Jesus.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Bwana.
Praise the Lord, church.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord, church.
Kuna wakati naomba kutoka na wakati unaomba kuachilia.
There are times you must leave, and there are times you must let go.
Kuna vitu naomba kuachilia,
There are certain things you must let go of.
kuna vitu naomba kuviacha katika wito wa Mungu.
There are certain things you must let go of in the calling of God.
Hauwezi kutumika wito wa Mungu ukiwa mlevi.
You can't have the calling of God if you're a drunkard or if you are a thief.
Hauwezi kutumika wito ya Mungu ukiwa mwizi unaiba sehemu ya 10. Hauwezi kutumika wito wa Mungu ukiwa na tabia za usengenyo.
You can't walk on the calling of God if you're a gossiper.
Kuna vitu naomba kuacha.
There are certain things you must leave.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vitu naomba kuacha kwa sababu uko katika wito ya Mungu na umo ndio mwenye kuwa baraka zako.
There are certain things you must leave because you are in the calling of God, and that is where your blessings are.
Nisikie makofi ya watu wa Mungu mahali hapa.
Let me hear the claps of the people of God in this place.
Amena.
Amen.
Eneo, mazingira na hali yako.
Environment,
Uangalie mazingira, uko naishi wapi.
your nature.
Usiende kukopa vitu vya kule unaleta hapa.
Examine your environment. Don't emulate things from other people and bring it here.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiende kukopa vitu vya nyumba hilo unaleta nyumba yako.
Don't copy things from another person's house to your house.
Mungu aliita kila mtu kwa njia ya kuachana.
Everyone called each person uniquely.
Na Mungu anabariki mtu kwa wakati wake.
And God blesses each person at his time.
Jo, usiende kukopa baraka za ule unazileta kwako.
Don't copy someone else's blessings to yourself.
Inaomba kusubiri muda wa Bwana na kuangalia, sema mimi niko katika wito wangu, unafuata direction ya Mungu.
You must wait upon the time of the Lord and follow the direction of God.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo usifanyie Mungu limitation ya wito.
Therefore, don't limit God in your calling.
Wito wa Mungu unajifunua kwa njia tofauti.
The calling of God manifests in various ways.
Ndio kwa maana unaona hapa kuna wafanyakazi na hapa wanakuja kuomba Mungu.
That's why you see businessmen, and here they come to praise God.
Amen. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio kwa maana unaona kuna watu walikesha kazini hapa katikati yenu, lakini wanakuja tena hapa.
That's why you see other people who stayed at work all night.
But they're still here today.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jipigie kwanza makofi Mkristo.
Clap for yourself, servant of God.
Mungu anakupenda sana.
The Lord loves you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anakupenda sana.
The Lord loves you.
Haleluya. Ndio kwa maana unaweza kukutana na mtu njiani kule, analomba nisaidie, unamsaidia, unampeleka sokoni, unampeleka wapi?
Amen. That's why you can meet someone on the road and they ask, help me, and you help them. You take them to the store. You take them certain places.
Sio kama atakulipa, lakini ni wito wa Mungu uko ndani yako.
Not that they'll repay you, but it's the calling of God upon your life.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So wito wa Mungu ni mpana sana.
Amen. Therefore, the calling of God is very...
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usifanye limitation kwa wito wa Mungu.
Do not limit God in his calling.
Biblia
The Bible says
inasema katika Ufunuo 3:7-8,
in Revelation 3:7-8,
ukiwa uwe mwaminifu katika wito ulioitiwa na Mungu,
be faithful in the calling of God.
ndipo malango ya baraka zako zitafunguka
That's when the doors of your blessings will open,
na hakuna atakayeweza kuzifunga.
and no man can shut them.
Haleluya.
Amen.
Katika wito wako inakupasa uwe mwaminifu, uchukue jukumu lako na ujue hii wito inalenga nini, na ujue hii wito itanisaidiaje, ni wanani nataka kukiwa kuwafikia.
In your calling, you must be faithful. Know your role and know the purpose and focus of your calling, and know who you are called to serve.
Kama ni watoto wa yatima nataka kuwafikiaje?
If it is orphans, how will you help them?
Kama nina wito ya kuolewa, niko ndani ya nyumba yangu, nitajikamataje katika mume wangu ama kwa mke wangu?
If you have a calling in your marriage, how will that manifest to you as a husband and wife?
Yote ni wito ile. Bwana Yesu asifiwe.
All that is a calling.
Kama mimi niko mtoto, nitajikamataje kwa mzazi?
As a child, how will I carry myself to my parents?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yote hiyo ni wito ambayo inajenga ufalme wa Mungu.
All that is a calling that builds the kingdom of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya pili,
Secondly,
kubali changamoto zako.
accept your challenges.
Kubali changamoto zako.
Accept your challenges.
Ina maana usikimbie changamoto zako,
It means don't run away from your challenges,
kwa sababu changamoto ni sehemu ya safari ya imani.
because challenges are part of the journey of faith.
Haupaswi kukimbia.
We must not flee from them.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Bali inakupasa kukabiliana nayo kwa imani.
Amen. But you must face them with faith.
Changamoto inaweza kuwa ni magonjwa.
Challenges can be sickness.
Changamoto inaweza kuwa ni jaribu ndani ya familia yako.
Challenges can be a trial in your family.
Challenge yako yote ambayo unaona sema hiki is too much.
Anything that you see is too much.
Usikimbie challenge yako.
Do not run from your challenges.
Usikimbie changamoto yako.
Do not run from your problems.
Jua katika ile changamoto ndio kwenye kuwa Mungu anakwenda kujifunua.
But know that in those challenges, the Lord will reveal himself.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yakobo 1:12 anasema, heri mtu anayevumilia majaribu.
James 1:12 says, blessed is the one who perseveres under trial.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kujaribiwa ama jaribu sio laana.
Trials is not a curse.
Jaribu sio kama ulitenda dhambi.
Trial is not because you sinned.
Jaribu sio kama ulikosea mtu.
Trial is not a result of wrongdoing.
Jaribu inakuja tu ni kipimo cha imani.
But trial is a test of faith.
Jaribu inaweza kuja kwa sababu Mungu anataka kujivunia wewe.
It can come because the Lord boasts over you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na jaribu nyingine inakuja kwa sababu ya tamaa yako mwenyewe.
Amen. And other trials come because of your own desires.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Lakini usikimbie changamoto yako.
But do not flee from your challenges.
Usikimbie changamoto yako.
Do not flee from your challenges.
Kabiliana na hiyo changamoto, kwa sababu humo humo mwa hiyo changamoto Mungu anaweza kujifunua.
But fight with those challenges. Because in that same challenge, the Lord can reveal himself.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mfano wa Ayubu, Ayubu 42 10 hadi 17.
The example of Job. Job 42, 10 to 17.
Maandiko yanasema kwamba kisha Ayubu kukabiliana changamoto zake, Mungu alimubariki maradufu.
The Bible says, after enduring trials, God blessed Job twice as much.
Mungu alimuinua maradufu.
God blessed Job twice as much.
Kama Abrahamu, kama Ayubu alikuwa na watoto wa saba, Mungu aliwapatia maradufu.
If Job had 7 children, the Lord increased more.
Biblia inasema kwamba Ayubu akazaa watoto wazuri kuliko wale wa zamani.
The Bible says that he was given greater children than before.
Bwana Yesu asifiwe. Time ya Mungu ni ya Mungu tu.
The time of the Lord is of the Lord.
Time ya Mungu ikifika, Mungu anabadilishaka vitu.
When the time of God comes, He changes things.
Kwa hiyo usikimbie changamoto yako.
Therefore, do not flee from your challenges.
Hiyo ndio mnakuya njia ya wewe kupata hizo baraka.
That is where your path to your blessings is.
Bwana Yesu asifiwe. Ayubu kama alikuwa na ng'ombe 1000, Mungu alimpatia ng'ombe 2000.
If Job had a lot of livestock, the Lord increased those livestock.
Kama Ayubu alikuwa na nyumba 10, Mungu alimpatia nyumba 20.
If Job had 10 houses, the Lord gave him 20.
Mungu alimupa maradufu kwa sababu Ayubu alikuwa mwenye haki na alikuwa mwaminifu.
The Lord increased his blessings twice because Job was faithful and righteous.
Haijalishi uko mwenye haki, ndio hutapitia changamoto.
Despite being righteous, it doesn't mean you won't go through trials.
Changamoto ni sehemu ya maisha yetu.
Trial is a thing of life.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usikimbie changamoto yako na usitwike watu mizigo kwa sababu ya changamoto.
Do not run from your challenges. And do not burden others because of challenges.
Kuna mwingine anaweza kupata shida, anasema mimi nimerogwa.
Others can have problems and say, I have been bewitched.
Wakristo ni si watu wa kuamini uchawi.
Many Christians were not those who believe in witchcraft, but we believe in God of heaven who lives and answers.
Sisi hatuamini uchawi, tunaamini Mungu mbinguni ambaye anaishi, anatenda. Hata kama mchawi iko, sisi hatuamini mchawi.
Even if witchcraft is true, we don't believe in witchcraft.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usikimbie changamoto yako.
Do not flee from your challenges.
Changamoto ni sehemu ya maisha. Hata Yesu Kristo alipitia changamoto.
Challenges is just a typical thing of life. Even Jesus went through trials.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alienda Getsemane huko akaomba kwa sababu ilikuwa ni changamoto.
He went to Gethsemane. There he prayed because it was a trial.
Lakini hakutupa msalaba kukuokoa wewe, na wewe utapitia yale yale.
But he did not throw the cross to save you. And you will also go through the same thing.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna changamoto za wapagani na kuna changamoto za Wakristo.
Amen. There are trials for pagans and trials for Christians.
Changamoto hazina ufananisho. Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Mpagani hana tumaini, lakini Mkristo ana tumaini.
A pagan doesn't have hope, but a Christian has hope.
Bwana Yesu asifiwe. Anapopitia changamoto ana tumaini ndani yake, lakini mpagani kwake na tumaini.
When they go through trial, they have hope in them. But one who doesn't believe in God doesn't.
Ndio hapo mnaachana. Bwana Yesu asifiwe.
That is the difference.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usikimbie changamoto.
Amen. Therefore, do not flee from trials.
Usipatie watu mizigo.
Do not burden others.
Kama mtu alifanya ni mchawi, mwache na uchawi wake huko.
If someone did witchcraft, leave them in their witchcraft.
Bwana anasema kwamba yeye ndio analipiza kisasi.
The Lord says that He is the one who avenges.
Yeye ndio anachimba pale walikuchimbia shimo.
Where they created a hole for you, the Lord flips it.
Yeye Mungu anaflipe. Yeye mchawi mwenyewe ataangukia peke yake, na wewe unatoka huko salama.
So that same person will fall into it, and you will come out safe.
Usiweke akili yako kwa wachawi kwa sababu hawatakusaidia kitu.
Do not put your mind on witchcraft because they won't help you.
Umwamini Mungu.
Trust in God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wengi wanaamini uchawi sana.
Many people believe in witchcraft so much.
Iko Mkristo lakini changamoto kidogo, hata panya ikianguka ikitia mnyumba anasema ni mchawi.
They're a Christian, but a small trial. Even when something small comes in the house, they'll say it's a witch.
Tunaua nguvu ya Mungu kwa kuamini wachawi.
We killed the power of God in believing in witchcraft.
Mchawi hana nguvu.
A witch has no power.
Shetani anaanza vita kina vimali zake.
The devil starts war, but he doesn't finish it.
Mungu akikuonesha kisiku na kulinda, hauwezi kukimbia mchawi.
When the Lord reveals to you how he protects you, you won't run from a witch.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tumelindwa na nguvu za Mungu.
We are protected by the power of God.
Haleluya.
Amen.
Lakini una hekima.
But you have wisdom.
Haleluya.
Amen.
Usiende kujipeleka tu kwa juu, unajua sema tunalindwa nguvu za Mungu.
Don't just take yourself anyhow, knowing that you're protected by God.
Una hekima.
Walk with wisdom.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usikimbie changamoto zako.
Do not flee from your challenges.
Changamoto ni fursa ya kuona mkono wa Mungu.
Challenge is a force to see the hand of the Lord.
Usiogope.
Do not be afraid.
Ni mlango wa baraka zako.
There are gateways to your blessings.
Subiri tu muda wa Bwana.
Wait for the Lord's time.
Utafika na utakwenda kumshangilia Bwana.
It will come and you will rejoice.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Subiri tu muda wa Bwana.
Wait for the Lord's time.
Usikimbie changamoto.
Do not flee from challenges.
Mungu atakwenda kuonekana pale pale.
The Lord will reveal himself there.
Haleluya. Nipigie makofi basi.
Clap for Jesus.
Upigie Yesu na unipigie mie makofi.
Clap for Jesus.
Kwa sababu nilikesha na mimi niko nasoma neno hili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Lakini sifa zimrudi Mungu.
May the glory return to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Ya tatu naanza kumaliza, nitakatisha tu.
Thirdly, I will conclude.
Haleluya.
Amen.
Kuvunjika moyo kupo,
Brokenness may come,
lakini usiache.
but don't give up.
Amen.
Amen.
Kuvunjika moyo kupo katika safari hii.
Discouragement is there in your journey.
Kuna vitu unakutana navyo vinakuvunja moyo,
There are certain things that you'll come across that would discourage you,
lakini usiache.
but do not give up.
Amen.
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 Katika safari ambayo tunaishi
In the journey we live in,
kama wana wa Israeli kule jangwani,
as the children of Israel in the wilderness, they met many things that would cause them to tremble,
walikutana na vitisho vya mingi, lakini usiache.
but they didn't quit.
Kukatishwa tamaa ni hali ya muda,
Discouragement is a temporary feeling,
lakini maamuzi unayachukua
but the decision you take
inaweza kuwa ya kudumu.
is permanent.
Amen.
Amen.
Kuvunjika moyo,
Discouragement,
najua inauma,
I know it hurts.
ipo,
It's there.
lakini kuna mfariji ni Yesu Kristo.
But there is one who comforts, who is Jesus Christ.
Usivunjike moyo
Do not give up hope.
ama usiache kwa sababu wanakuvunja moyo, kwa sababu eti ni maisha, kwa sababu eti ni nani, kwa sababu eti ni kitu gani.
And do not quit because they have broken your heart, because of life, because maybe of someone, because of something.
Na kuomba usivunjike moyo, usiache, ni kitu cha kawaida kuko.
I ask that you do not give up. Do not quit. It is temporary.
Ndio kama tunakuja kufarijiana kwa sababu kuko kuvunjika moyo.
It's normal. That's why we come to encourage each other, because discouragement is guaranteed.
Bila kuvunjika moyo hakuwezi kuwa mfariji.
Without discouragement, there wouldn't be a person who encourages.
Bwana Yesu asifiwe. Bila kuwa mgonjwa hakuwezi kuwa daktari.
Without sickness, there wouldn't be a doctor.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bila kuwa mwenye njaa hakuwezi kuwa mtu mwenye iko na kula chakula.
Without hunger, there wouldn't be food.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kuvunjika moyo kupo, lakini usiache.
Therefore, discouragement is there, but do not give up.
Usiache wito wako kwa sababu ulivunjwa moyo.
Don't give up on your calling because you were discouraged.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Habakuki anasema 3:17-18, alikuwa ni mtu ambaye anapitia mengi katika kazi yake katika unabii.
Habakkuk said, 3:17, he was a man who went through various things in his ministry as a prophet.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini alisema Habakuki, lakini nitamfurahia Bwana wangu,
But Habakkuk said, yet I will rejoice in the Lord.
nitamfurahia Bwana wangu.
I will rejoice in my Lord.
Na Paulo anasema katika Wafilipi 4:4, furahini katika Bwana.
And Paul says in Philippians 4:4, rejoice in the Lord.
Tena nasema furahini, haja zenu zijulikane.
I say again, rejoice. Make your requests known.
Haleluya.
Amen.
Lakini kwa sala na maombi na kushukuru.
Through prayers and petitions and thanksgiving.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati unapitia changamoto
When you go through trials,
ni kitu cha kawaida.
it is temporary.
Usibakilie kwenye hiyo changamoto kila siku.
Do not stay in that discouragement every day.
Usibakilie fikira yako kwa hiyo changamoto.
Don't set your mind on that problem every day, but renew your mind.
Lakini urenew your mind. Amena.
Amen.
Jifunze kwa ile changamoto.
Learn from those challenges.
Kuwa kwa ile changamoto na kuendelea kwa ile changamoto.
Mature and grow from that challenges and progress, move on from that challenge.
Hebu jipigie makofi basi.
Amen.
Jipigie makofi basi.
Clap for yourselves.
Usiache wito wako, usiache.
Do not give up. Do not quit on your calling.
Amen.
Amen.
Amen, kanisa la Bwana.
Amen, Church of God.
Usiache na kusii.
Do not give up, I say.
Mfano wa Eliya katika Wafalme wa Kwanza 19.
The example of Elijah in 1 Kings 19.
Amena.
Amen.
Eliya alikutana changamoto.
Elijah met various things.
Katika wito wa Eliya alikutana na mwanamke Yezebeli.
In the calling of Elijah, when he met Jezebel,
Yezebeli alimwogopesha kwa sauti tu.
Jezebel feared him just by her voice.
Kuna ufika mahali Eliya alienda kwenye mti wa mretemu.
There was a time Elijah was under a tree, and he was in the wilderness without hope.
Na huko ilikuwa jangwani, hakukuwa matumaini. Eliya akaanza kuomba kufa.
Elijah started to pray for death.
Lakini Mungu akaona kwamba, akaenda pale na akamtumia malaika.
But the Lord sent an angel there and said to Elijah, stand.
Akamwambia Eliya, simama. Safari yako bado iko.
Your journey is still going.
Safari yako bado iko.
Your journey is still going.
Eliya alisimama.
And Elijah stood, despite being weary, despite Jezebel mocking him, but he stood.
Malkia alikuwa anachoka. Malkia Yezebeli alikuwa anamtukana, lakini alisimama. Ndugu mpendwa, kuna wakati changamoto inaweza kukuvunja moyo, lakini ukiangalia wito wako, niliitwa kwa ajili ya nini?
Beloved, there are times trials will break your heart. But when you look at your calling, why were you called?
Ukiangalia humu ndio mnafungwa baraka zangu, utakwenda kusimama tena, utakwenda kusimama tena.
When you see that this is where my blessings are, you will stand again. You will stand again.
Nisikie mtu anayetiwa nguvu mahali hapa.
Let me hear someone who has been given strength here.
Usiishie njiani.
Do not stop on the road.
Yesu anakuandalia baraka.
Jesus is preparing your blessings.
Usiishie njiani.
Do not stop on the road.
Baraka zako ziko kwenye wito wako.
Your blessings are in your calling.
Usikimbie matusi ya Penina, usikimbie changamoto jamani.
Do not flee from the despise of Peninnah. Do not flee from challenges.
Mungu anakuandalia mema, anakuwazia mema, anakuwazia mema.
The Lord is preparing good plans. He has good plans for you. He has good plans for you.
Nisikie mtu mwenye kutiwa moyo mahali hapa.
Let me hear someone who has been encouraged here.
Mungu anatuwazia mema.
The Lord has good plans for you.
Maliki kuna vitu vinatuchanganya, maliki hatuoni mlango, lakini Mungu wetu ni mwaminifu.
Despite there are things that confuse you, despite not seeing the door, but our God is faithful.
Mungu wetu anakuja kutufariji.
Our God comes to encourage us.
Mungu wetu anakuja kututia moyo.
Our God comes to encourage us.
Usikate tamaa, usiache kazi ya Mungu, usiache wito wako kwa sababu ya mtu, kwa sababu ya changamoto.
Do not give up. Do not quit on the work of God. Do not leave your calling because of someone, because of challenges.
Hata kwenye kazi yako, pambana huko huko, pambana huko huko.
Even at your job, hold on in that job. Continue there.
Hata kama supervisor anakuchukia, wewe hukumfuata supervisor, funga mdomo wako na utumike kazi tu.
Even if your supervisor hates you and you're not following the supervisor, shut your mouth and work. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Changamoto ni kitu cha kawaida, ndio kinatupeleka kwenye baraka zetu.
Challenges are normal. They lead us to our blessings.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza enda kazini leo, unakuta watu kama ni team leader anakuzaura, anakubeula, ama unaweza kuta mwenzako tu wa kazi anakuletea tu changamoto zimoja ndio unashindwa kuelewa.
You can go to work today and you find the team leader look at you. They despise you. Even someone at your job. They bring things that you won't even understand.
Anakuanza kukuangalia na kama vile hatujue Kiingereza ndio mambo.
They start looking at us. Maybe we don't know English, that's why.
Anakuangalia aseme sasa vile haufai.
They look at you as if you're not worthy.
Lakini una Mungu mzima anakuja kukupatia wewe leo.
But you have a living God who gives you value.
Una Mungu mzima anaishi.
You have a living God who lives.
Ngangana pale, usiache.
Hold on to that job. Do not stop.
Usiache hapo mpaka ikieleweke.
Do not quit until something happens.
Yule aliyekupiga vita atajitosha peke yake.
The one that fought you will leave themselves.
Kazini kwako, pokea kwa jina la Yesu.
Receive it in Jesus' name.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive it in Jesus' name.
Uende na ujasiri kwa jina la Yesu.
Go with boldness in Jesus' name.
Mungu uliyemwamini ni mjasiri.
The God you believe in is bold.
Haleluya. Hauna peke yako.
You are not alone.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua kuna maneno ya watu wanaweza kukukatisha tamaa.
You know, there are certain words of people. They can cause you to give up.
Mungu wangu, nasema Mungu we, nilimfanya nini hata kwa makazi huku?
You say, God,
Kuna watu wanapitia vitu vya mingi jamani.
what did I do to them? Even at work. We face so many things.
Amen.
Amen.
Mimi nishakaona watu nitumika kwa masani kule.
I used to work at a certain place.
Amen.
I've seen people.
Nikaona team leader mwana kamata masani anatupia mfanyakazi.
A team leader would take certain things and just throw it at the worker.
Puu. Nikasema Yesu wangu.
I said, Jesus.
Ule mama alianza kulia. Hajui afanye nini.
That woman started crying.
Unaona changamoto hizo.
You see these challenges.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna changamoto nyingi watu wanapitia duniani.
Praise the Lord. There are many challenges people face.
Inaweza kuwa ni magonjwa.
It can be sickness.
Mtoto anaumwa, hujui anaumwa je?
Your child is sick, you don't know how.
Unaenda kwa hospitali unatumia dawa lakini bado hajapona.
You go to the hospital, take medicine, but yet you have not been healed.
Usiache kumpa hiyo dawa.
Do not stop giving the medicine.
Usiache kukunywa dawa.
Do not stop taking that medicine.
Endelea kunywa dawa na kuomba Mungu, na Mungu atakwenda kukusaidia.
Continue to take that medicine and pray to God, and God will help you.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Usikimbie changamoto.
Do not run from challenges.
Mungu yuko katika changamoto.
The Lord is in the midst of your challenges.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Hallelujah, Church of God.
Haleluya kanisa la Bwana.
Hallelujah, Church of God.
Haleluya.
Amen.
Mungu wetu ni mwaminifu.
Amen.
Mungu wetu ni mwaminifu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pambania riziki yako. Njoo ya mwisho nitaisha.
The last one
Pambania riziki yako.
is to hold on to your faith.
Amen.
Amen.
Pambania riziki yako.
Hold on to your faith.
Is not faith. Mafanikio yako, riziki yako.
Amen.
Riziki wanaita nini jamani? Haleluya.
Amen.
Amena.
Amen.
Bwana anasema
The Lord says,
utupe leo riziki zetu za kila siku.
give us today our daily bread.
Ina maana maisha yako ya kawaida unahitaji kula chakula.
It means your regular life. You need food.
Amen.
Amen.
Amen. Unahitaji kulipa nyumba.
You need to pay bills.
Amen.
Amen.
Unahitaji kuonekana vizuri.
And you need to look good.
Unahitaji kusaidia watu wengine.
You need to help people.
Amen.
Amen.
Pambania riziki yako.
Fight for your livelihood.
Sio kama naeleweka hii pointi?
Amen.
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 Yaani upambane ni kufanya kazi kwa bidii.
You must fight. It is by working diligently.
Pale kwenye huku kuna wito wako pale.
Where your calling is, that is where your livelihood is.
Upambanie ndio kuna kuya riziki yako pale. Amen.
Amen.
Pambania hapo hapo.
Work hard in that place.
Kazi ya Mungu fanya kwa bidii hapo hapo.
The work of God, do it diligently.
Amen. Kazi yako ya mikono fanya kwa bidii hapo hapo.
Amen. The works of your hand, do it diligently.
Na Mungu atakwenda kukusaidia.
And the Lord will help you.
Baraka nyingi huja kupitia kazi ya mikono.
Because many blessings come through the works of your hands.
Amena.
Amen.
Baraka nyingi zinakuja kupitia kazi ya mikono yetu.
Many blessings come through the work of our hands.
Amena.
Amen.
Mambo makubwa inaanzisha kwa vitu viaminifu vidogo.
Great things begin with faithfulness in small things.
Ukikuwa mwaminifu kwa vitu vidogo,
If you are faithful in small things, you'll be faithful in greater things.
na utakuwa mwaminifu kwa vitu vikubwa. Kwa hiyo pambania riziki yako.
Therefore, fight for your livelihood.
Haleluya.
Amen.
Pambania riziki yako.
Fight for your livelihood.
Amena.
Amen.
Kama ulienda kuapply, kuna wakati Mungu anaweza kukupatia baraka hata kwa njia tofauti.
God can give you a blessing even in a different way.
Amena.
Amen.
Hata kwa njia hii ya nani ya jamii tunapokea misaada ya serikali.
Even through family, we receive help from the government.
Mungu ana njia mingi ya kupatia mtu baraka.
The Lord has many ways to bless us.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama leo unaona income haiendelee sawa,
If today you see things aren't going well,
kuna kiwanda kule baba yetu yani food stamp iko kule mfano.
there's food stamp over there, for example.
Amen. Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Uliapply leo ukupata, endelea kupambania riziki yako itakuya tu.
You apply today, you didn't get it. Continue to fight for your livelihood.
Apply tena, uende tena ubishe mlango mpaka siku moja kitaeleweka utapata.
Apply again. Go again, knock at the door until one day shall happen.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni mfano kidogo ambao ninakupatia tu.
Amen. That is just an example I give you.
Kupambania riziki yako ni kukangamana na kile kitu uko nafanya mpaka kieleweke, upate matokeo mazuri.
Fight for your livelihood is to continue to do what you are doing until you see results.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiache.
Do not stop.
Kama ni kuomba, omba Mungu.
If it is to pray, pray to God.
Usiache mpaka kieleweke.
Do not stop until something happens.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pambania riziki yako hapo hapo.
You must fight for your livelihood there.
Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kufanya kazi gani kanisani, usiache.
Amen. If it is serving God in the church, do not stop.
Pambana hapo hapo, kutatoka baraka zako mpaka kieleweke.
But continue there. Your blessings will come until something happens.
Bwana Yesu asifiwe jamani.
Amen.
Mezali 14:23 inasema katika kila kazi kuna faida.
Proverbs 14:23 says, all hard work brings a profit.
Bwana Yesu asifiwe. Na mfano wa mwisho ambao nitamaanisha nao ni mfano wa Ruthi, wa dada Ruta.
And the last example is the example of Ruth. Ruth.
Amena.
Amen.
Huyu Ruta alipambania riziki yake.
Ruth fought for her livelihood.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa anaenda kule mashambani, shamba ya Boazi, anaenda kulokota ile maganda.
She would go to the garden of Boaz.
Kila siku asubuhi anaenda.
Every morning she would pick up.
Kila siku asubuhi anaenda Ruta.
Every morning she would go to work.
Na wakati alipoenda huko, akakwenda kukutana na mume huko.
And as she would go there, she met her husband there.
Mume wake alikuwa anakufa, lakini akakutana ndugu yake ya mume wake, akaenda kumuoa na alikuwa tajiri Boazi.
Her husband had died. But she found a friend, a relative who was wealthy, Boaz.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ruta akapata kuolewa na Boazi kwa sababu alipambania riziki yake.
Ruth received marriage to marry with Boaz because she fought for her livelihood. Where you fight for your livelihood, God can release blessings there. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza pale pale kukubariki.
The Lord can bless you there.
Kama ni kuimba, mwimbaji, imba kwa bidii.
If it is singing, sing with diligence.
Njoo
Come to church with diligence. Amen.
tunapambana changamoto hizi. Mpigie Yesu makofi. Changamoto hizi. Lakini bado tunapambana, tunamaliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama uko mwimbaji, njoo kanisani, imba kwa bidii.
If you are a singer, come to church, sing with diligence.
Hapa hapa mume wako atatokea hapa.
Here, your husband will come.
Bwana Yesu asifiwe. Wakina dada wako wapi?
Amen. Where are the ladies?
Uko nakimbia kuimba.
You are running from singing.
Hapa hapa njoo watakuona ku YouTube kule.
In the same place they'll find you on YouTube and say, I love that lady.
Asema nampenda ule dada hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na tutaona wachumba wanaingia hapa hapa.
Amen. And we'll see fiancés come because they saw you singing in this place.
Kwa sababu walikuona unaimba hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Pambania riziki yako.
Fight for your livelihood.
Usifanye usikuwe laziness mkazi ya Mungu.
Do not bring laziness to the work of God.
Kuja mbele kanisani.
Come early to church.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati wako wanaimba na wewe ingia amo.
When they're singing, also sing.
Anza kuimba.
Start singing.
Kuna Mungu atatuma malaika, kutakuya kijana na kuya kukuona kwa YouTube.
There will be a man who sees you on YouTube saying, I saw a certain lady in the church of Mama Riziki, and they'll come to marry you here.
Anakuya sasa nilimuona kijana dada mwema kanisa Mama Riziki. Anakuya kukuoa hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kila kazi kuna faida jamani.
Amen. Every work has its benefit.
Hakuna kazi ya bure. Bwana Yesu asifiwe.
There is no work that doesn't pay.
Tukiulizana hapa shie wote, kuna watu walikutana makazini, kuna watu walikutana masomoni, kuna watu walikutana mashambani.
If we ask each other, there are people that met each other at work, people who met each other at school, and others met each other at the garden.
Mule mule wakapata hamu na ndoa.
That's where you receive marriage.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Pambania riziki yako.
Fight for your livelihood.
Nakuja kutangaza, pambania riziki yako.
I proclaim, fight for your livelihood.
Fuata wito wako.
Follow your calling.
Fuata wito wako.
Follow your calling.
Ndio mwenye kuwa baraka zako.
That's where your blessings are.
Simama kwa miguu yako.
Stand on your feet.
Simama kwa miguu yako.
Stand on your feet.
Simama kwa miguu yako.
Stand on your feet.
Bidii yako ya kwenda kazini kila siku, unaweza kupandishwa cheo.
Your diligence to work every day. You might receive position.
Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa mtu wa kawaida, unaweza kuwa supervisor tomorrow kwa sababu ulienda kila siku.
You are just a regular person. You might be a supervisor tomorrow because you are diligent one every day.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Pambania.
Riziki yako.
Fight for your livelihood.
Bwana Yesu asifiwe. Mahali pote unapoenda kufanya kazi, kama ni kushopo yako uende every day.
Amen. Everywhere you go to work, if it is at your shop, go every day.
Kama ni kutangaza biashara, tangaza.
If it is your business, do it every day.
Tangaza kila saa yote.
Every time proclaim it.
Pambania riziki yako na usimwache Mungu.
Fight for your livelihood. And do not leave God. Put God first.
Mtie Mungu namba 1.
Put God first.
Vingine vyote vitakufuata ukiwa na Mungu.
Everything else will follow if you have God.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi namaliza.
I have concluded.
Nabakia na tatu.
I'm left with 3 points.
Mungu akitupa neema, nitakwenda kukufundisha wengine.
If the Lord gives us grace, we'll also teach the other points.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tujenge familia ya Kristo ambayo inakuwa na mindset iko renewed.
I want us to build the church of Christ that has a renewed mindset.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na hauwezi kujua kama yafundishwa.
And you can't know without being taught.
Mungu ametupa neema ya kukusaidia.
The Lord has given us the grace to help you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili tuende mbinguni tukiwa sawa sawa.
That we can enter heaven well.
Ndugu mpendwa, wakati riziki yako inaibiwa na shetani, ama baraka zako zinaibwa, hauwezi kuwa na furaha.
Beloved, when your livelihood has been stolen by the enemy, or your blessings has been stolen, you won't have joy.
Amen. Hauwezi kuwa na furaha.
You won't have joy.
Kwa maana Mungu amenipa neema nikufundishe.
That is what the Lord has given me grace to teach.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba kuamini tu Mungu.
You must believe in the Lord.
Mungu anaweza.
The Lord is able.
Haleluya. Nitaomba ile wimbo baraka zinanifuata.
Amen.
Baraka zinanifuata. Na tutaomba. Imba hii nyimbo kama ukimaanisha. Amen. Tunaomba kama vile manabii.
We'll pray as prophets.
Haleluya.
Amen.
Tunaomba kama, tunaimba kama wanabii.
We sing as prophets.
Tutaimba baraka, njoo maombi yetu.
Yes.
We'll sing a song of blessings.
Baraka zinanifuata. Amen.
Blessings follow us.
Imba ukimaanisha. Na kisha tutaomba tunamaliza.
Sing as you mean it. And afterwards we'll pray and conclude.
Bwana Yesu asifiwe. Baraka zinanifuata.